Mkasa wa kweli, sitawasamehe mpaka naingia kaburini. Sehemu ya kwanza. Ndoa ni kama jumba au ngome lenye siri kubwa. Waliopo ndani yake wanatamani kutoka nje na waloko nje wanatamani kuingia ndani. Wapo ambao walitoka nje kwa makosa ya kujitakia na baadaye wakatamani kurudi tena ndani, lakini mimi ni mmoja kati ya wale ambao hawataki kurudi tena ndani ya ndoa kutokana na dhahama niliyokutana nayo ambayo ilinifanya nichukie na kutoitamani tena ndoa. Hii ni Simulizi Masters na mimi ni Damich Mars. 0747512993 hizo namba zetu za WhatsApp, Instagram @damich_mars, Twitter @damichmars. Usisahau kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Masters kwa kugusa sehemu iliyoandikwa subscribe, kisha unabonyeza kikengele ili kupata notification zetu kila tunapotuma story. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa pumzi na akili timamu za kuweza kuyatoa yaliyonisibu. Ama kweli nimeamini nyoka mwenye sumu kali ana afadhali kuliko mwanadamu anayecheka na wewe mchana lakini usiku anakugeukia. Kupitia mkasa wangu huu wa maisha, naamini Mungu ni muweza wa yote. Malipo ya kila kitu ni hapa hapa duniani, ahera ni hesabu. Najua umebaki na maswali juu ya kauli yangu, kwa nini siwezi kuwasamehe wabaya wangu mpaka naingia kaburini, ili hali tumefundishwa kwenye nyumba za ibada kuwasamehe maadui zetu mara 770. Pia tumeelezwa kuwa tusamehe ndipo tutasamehewa, lakini kwa hili Mungu atanisamehe. Jina langu naitwa Lucy, nina miaka 30 kwa sasa. Miaka 4 iliyopita nilibahatika kuolewa, na wala si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari yangu mwenyewe. Nilipata kuolewa na mwanaume ambaye niliamini ndiye wa maisha yangu. Alinipenda nami nilimpenda sana, tena sana, mpaka tukakubaliana kuwa mke na mume. Kuna vitu vilinishawishi kuanzia yeye mwenyewe, familia yake, japo sikuichunguza kiasi cha kujiridhisha, lakini niliamua kuolewa na mwanaume huyo. Familia yake ni yenye uwezo mkubwa sana wa kifedha. Niliishi ndani ya jumba la kifahari, kulala kitanda cha kifahari na kutembelea magari ya kifahari. Nilikula chakula ninachokitaka na kujipamba na vitu vyote vya gharama. Kwa weupe niliokuwa nao, nilikuwa kama malaika. Kwa kweli sikujua kiini cha utajiri wa mume wangu. Nilichojua tu siku zote, yeye ni mfanyabiashara mkubwa, anamiliki maduka yanayomuingizia pesa na si vinginevyo. Lakini mpaka nakuja kugundua siri ya mafanikio ya mume wangu, tayari nilishaathiriwa kisaikolojia. Yaani nasema ni Mungu tu aliyenitoa kwenye dhamana hiyo. Lo, kumbe mume wangu baada ya kunioa, yeye na wazazi wake pamoja na ndugu yake walinigeuza chuma ulete kwa ajili ya kuwaingizia pesa bila mimi kujua. Ninasema haya nikiwa na uchungu mkubwa, tena nikiwa hasa wanawake wenzangu wenye tabia ya kupenda kuolewa kwenye familia zenye uwezo mkubwa wa kifedha bila kujua au kujiuliza ni nini siri ya mafanikio ya familia hizo. Miezi 6 nikiwa ndani ya ndoa, nilianza kupata matatizo yaliyosababisha mateso ya kila kukicha. Sehemu ya ziwa langu kulikuwa kumetoka kipele ambacho kila nilipokuwa nikijikuna kiliongezeka na hatimaye kikawa kidonda kikubwa mno ambacho kilikuwa kikitoa maji sana. Sasa cha kustaajabisha, nilipomweleza mume wangu anipeleke hospitali, alidai kwamba ule si ugonjwa wa kupelekwa hospitali, kwani hata marehemu kaka yake alikuwa nao. Ni walimtibu kwa dawa za kienyeji. Kilichoshangaza zaidi, hata hizo dawa za kienyeji sikutafutiwa na hospitali sikuruhusiwa kwenda. Mbaya zaidi, nilipata hofu na mashaka pale ambapo nilikalishwa kikao na familia ya mume wangu na kueleza kuwa tatizo lile ni la kifamilia, hivyo nisije kumweleza mtu, hata ndugu zangu, juu ya kidonda changu. Kwa kweli niliogopa sana na kujiuliza kitendo cha mimi kuugua halafu naambiwa nisiwaeleze hata ndugu zangu kiliniweka kwenye alama ya kuuliza mpaka nikahisi akili zinataka kuniruka. Je, Ni nini kitaendelea? Usikose sehemu ya pili ya mkasa huu wa kweli unaoitwa Sitawasamehe mpaka siku naingia kaburini. Jina langu ni Damich Mars. 0747512993. Hizo ni namba zetu za WhatsApp, Instagram @damich_mars, Twitter @damichmars. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Simulizi Master kwa kugusa alama iliyoandikwa subscribe, kisha unagusa kikengele kilichopo hapo chini na utakuwa umejiunga na chama la wana la Simulizi Master. Asante sana.